Wa madini kwenye kampuni, tafsiri yake nini katika hali ya kawaida? Kwa tumesema hapana, kuna mambo lazima tuangalie. Tuna ushahidi wa wenzetu ambao wana win-win situation. Botswana ni mfano. Kama kwa wenzetu inawezekana, kwa nini kwa Tanzania isiwezekane? Kwa hiyo tunataka maslahi ya Watanzania katika rasilimali za Tanzania. Hatuwaondoi wageni, wageni tunawakaribisha, lakini tunasema mgeni ukifaidi na Mtanzania afaidi. Hivyo
Asante sana mzee. Naomba microphone ziende kwa watu watatu wanne kwa ajili ya kusema maswali mawili matatu manne. Naomba microphone. Swali kule. Anza. Naomba.
Swali langu Dokta itakuwa ni kuhusu budget. Kama tunavyofahamu bajeti ya Tanzania hivi sasa 40% au 30% inatokana na misaada ya nje. Je, ukipata ridhaa ya Watanzania utaishughulikia vipi kwamba angalau tuwe tunajitegemea? Asante.
Swali lingine, swali la pili, tuchukue maswali matatu manne ili wengi tuulize. La pili, wakina mama wenzangu hawana maswali. Mkono pale, naomba microphone.
Naitwa Lucas. Uchunguzi wa tuhuma nyingi za ufisadi kama vile Kagoda, Rada na Meremeta inaelekea kwamba umekwama chini ya uongozi uliopo sasa hivi. Je, ukipata ridhaa ya kuingia Ikulu utalishughulikiaje swala hili?
Swali lingine na la mwisho itakuwa la hapa. Ansbert hapa. Ansbert hapa, alafu kama tutoka kujibu.
Asante sana Mheshimiwa. Mimi Bwana Ramadhani natokea Mabibo. Mheshimiwa, ulizungumzia swala la elimu kwa ujumla na inavyoshuka thamani ya elimu darasa la saba. Mimi swali langu kwa nyinyi kama Chadema, mmetumia vigezo gani kumtafuta makamu wa rais ambaye ni darasa la saba?
Asante. Tumefikia mangapi haya? Manne. Mama mwanamke hapo. Na pale itakuwa la mwisho. Alafu tutaendelea. Karibu.
Asante. Mimi naulizia Dr. Slaa kama utapata ridhaa ya kuongoza nchi, mambo ya mahusiano ya kimataifa. Miaka ya nyuma, miaka ya 60, 70, 80, Tanzania ilikuwa ni nchi ambayo ilikuwa na sauti, kwa maana ya kwamba ilisaidia kwenye masuala ya ukombozi, ikasaidia kwenye masuala ya uchumi wa nchi zingine ambazo zilikuwa zinajikongoja, lakini vile vile ikasaidia kuimarisha usalama katika nchi zilizokuwa zinatuzunguka. Tunataka kurudisha heshima ya nchi pale ambapo tulikuwa na sauti na vile vile tukatambulika kimataifa kwa msingi ambao tulikuwa tumejijengea. Katika hilo sijui umejiandaa kwa vipi?
Asante, naomba nafasi daktari ajibu, tutarudi tena.
nakushukuru mtangazaji, nitayajibu kwa jinsi yalivyokuja kwa ufupi kwa sababu ya muda. Swala la utegemezi. Utegemezi mbaya ni utegemezi katika recurrent expenditure, swala ambalo sasa hivi serikali yetu ni tegemezi katika recurrent expenditure, maana yake matumizi ya kawaida ya serikali, maana yake mshahara na kadhalika. Nchi unapoanza kuwa tegemezi kwenye mishahara, umeua kila kitu, kwa sababu mshahara ni consumptive. Lakini nchi kupata misaada kwenye mambo ya maendeleo, barabara, miradi mikubwa, hilo ni jambo la kawaida duniani kote. Kwa hiyo utegemezi tunauondoa ni kwenye kipengele cha matumizi ya kawaida ya uendeshaji wa serikali. Tulitoa tukiwa bungeni alternative budget ambayo sisi waliikataa kata kata pamoja na spika, na tulitengeneza bajeti yetu tukatengeneza mwaka jana na mwaka juzi. Wakati bajeti ya serikali ni trilioni 9, trilioni 7, sisi tulitengeneza trilioni 9 bila kumgusa mwananchi, tukaonyesha na sources mahali pa kupata fedha. Sio tu tulipata zaidi ya ile ya serikali, lakini tulikwenda tukajitegemea kwa zaidi kwa trilioni zaidi ya 2. Kwa uwezekano wa kuendesha nchi hii bila kumtegemea mhisani upo. Mhisani tushirikiane nao kama dunia nzima inavyoshirikiana kwenye miradi mikubwa. Hakuna nchi ambayo kwa miradi mikubwa inajitegemea. La pili, tuhuma za Kagoda Meremeta. Nadhani msimamo wa Dr. Slaa kwenye hiyo inajulikana. Nimeshatangaza sina undugu, sina urafiki.